Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika darsa ya 9 D katika kitabu chetu Adhim Hidayatul Mustafid. Ni mimi ndugu yako Abu Haifa Alfahadiy. Anasema mwalifu, Allah muafikishe, anasema kam hurufu lmaddi, ni ngapi herufi za mada allazimu alharfiyu ambazo ni lazima harfiyu, yani
Neno.
ni lazima, mada za lazima katika
Katika neno.
Naam. Anasema hiya thamaniyatun ahruf, nazo ni herufi 8. Yajmauha, zimejumuishwa, qauluka, katika kauli yako, naqasa asalukum. Naam, nuni, qaf, sad, aini, sin, lam, kafu na mim. Naam. Lilalifu, kwa ajili ya alifu, minha arba'atu ahrufi, ndani yake kuna herufi 4. Yani sababu ya alifu kuwepo, iwepo mada kwa sababu ya hiyo alifu ambayo itakuwa katika neno, basi kuna herufi 4 katika hizi herufi 8. Wahia, nazo ni zipi sasa? Amesema sod ya kwanza. Tukitazama sod, naam, hii ni alifu. Ukisikia swa swa, ukitazama kule kwenye Kaidatul Madaniya utaona jinsi ya neno ambavyo linavyosomeka na kumeandikwa swad alifu alafu dali. Naam, swad kwa sababu ya alifu pale. Wakafu, na nyingine ni kafu, wasode na sode, min Fatihatil Maryam, katika Fatihati Maryam, katika ufunguzi wa Suratul Maryam. Wa qaf, pamoja na qaf nyingine hiyo ambayo tutaisoma ni qaf. Naam, anasema wa qaf min Fatihati Shura, na kaf hii qaf katika Fatihati Shura, katika ufunguzi wa Suratu Shura. Walam, na lam min alif lam mim, katika Suratul Baqara na sura zingine zinazoanza na alif lam mim. Kwa hiyo ile lam hapa na yenyewe ni miongoni mwa zile herufi 4 ambazo zinakuwa ni sababu ya alifu kuwekewa mada. Ukisoma alif lam mim, ile lam ina alif kwa sababu inaandikwa lam alif. Naam, lam alif. Katika uandishi watu wanaandika lam alif. Naam. Waliliyai, na kwa ajili ya ya sasa, ile ya harfan, kuna herufi mbili. Anasema amim min alif lam mim. Ya kwanza ni mim katika alif lam mim, hii hapa mwishoni tunaona kuna mim. Sasa katika mim kwenda kusimama tunasema mim. Utaona pale ni inaandikwaje? Inaandikwa mim ya mim. Kwa maana yake mim ya kwanza inakuwa na kasra, kunakuwa na ya katikati yenye sakna, alafu mwishoni kunakuwa na mim yenye sakna na yenyewe. Sasa ukisoma hapo tunasema mim, hiyo ni sababu ya uwepo wa ya. Kwa hiyo kwa uwepo wa ya ni herufi mbili ambao ni mim. Ukisoma hili neno amim, hapa kuna ambao tunasema ni mim yenye kasra pamoja na ya. Kwa sababu gani? Hii tumeshaiona katika darasa iliyopita. Wasin, na sini, ukitazama hii sini ina kasra hapa, lakini hapa kuna ya. Kwa hiyo min suratul Yasin au Tasin. Kwa hiyo ukisoma Yasin, ile kuvuta ni sababu ya ya. Naam, hii ni madhu tabi'i, kaipitie kule. Anasema walilwau, na kwa ajili ya wau sasa, hizi zote tumeshazisoma. Anasema harfun wahidu, ni herufi moja ambayo tunaona ni hapa wau ambayo ipo kwenye nun. Kisoma lile neno nun, kwa sababu hili neno limeandikwa lakini usomaji wake ni huu, ndio maana tunasema kwa ajili ya wau kuwepo pale katikati. Naam, anun, yani jinsi inavyosoma nun, ukitazama tabi'i imesababisha hapa kuweka nini? Kuweka hiyo, lakini hatusomi madda tabi'i kwa sababu tusema madda tabi'i ndiyo sababu ya ukizifahamu zile ndiyo hizi zote. Yani tunavyozungumza hapa ni kwa sababu asilimia kubwa zimebebwa kule kwenye madda tabi'i. Anasema minun. Naam, kwa hiyo kwa sababu ya wau ni herufi moja ambayo ni nun. Kwa hiyo ukitazama herufi zetu tayari tumezigusa nun, qaf, sad, aini, bado sini tayari, mim tayari. Kwa hiyo ukitazama mpaka hapo herufi tulizozigusa utazihesabu. Anasema faqatu, bas. Kwa hiyo kutakuwa na herufi moja ambayo ni ya wau, ambayo ni nuni peke yake. Fahadhihi sab'a, nazo ni sab'a, tumaddu, ambazo zinakuwa zinatiwa mada au zinavutwa madda mushbaa, mada ambayo bila khilafi, bila ya khilafu yoyote. Wa amma al-ainu, na ama ile aini sasa, min fatihati Maryam, katika ufunguzi wa suratu Maryam, wa shura, pamoja na shura, fafiha wajihani, ndani yake kuna njia mbili. Almaddu thalathu alifati, madda yani kuvuta kwa alifu tatu, watawassutu alifani, na kati kwa kati ni alifu mbili. Walmaddu ashharu, na ni madda ambayo inastahiri, ambayo ni mashuhuri. Naam, anasema ma miqdaru, ni ipi kadiri maddihi, ya kuvuta kwake. Madduhu thalathu alifati
Bisitti harakati, kwa haraka sita.
Ma huwa almaddu lazimu, ni ipi mada ambayo ni ya lazima. Almukhaffafu alharfiyu, ambayo imetiwa wepesi neno lake. Sema jawabu, huwa ma kana harufu fihi ala harfaini, ni ile ambayo inakuwa ni herufi ndani yake juu ya herufi mbili. Kam hurufuhu, ni ngapi herufi zake? Anasema hurufuhu khamsa, herufi zake ni tano. Yajmauha lafdhu, imejumuishwa katika lafudhi hii hayyun tahuru. Kwa hiyo ukitazama ha, ya, to, ha pamoja na ro. Famithalu lhai, basi mfano wa ha, tuone herufi ya mwanzo hamim. Naam, herufi ya kwanza. Wa mithalu yai, herufi ile ya pili ambayo ni ya, anasema Yasin. Ukisikia kile kiimbo ha, tunavuta mbili, ya tunavuta mbili. Wa mithalu toi maa mithalu lhai, mfano wa to pamoja na mfano wa ha. To ha, tunavuta mbili mbili. Na kwa sababu hii ni mada ambayo ni ya lazima kwa kuwa herufi zake zimetiwa wepesi, si nzito kama zile zingine. Hizi ni nyepesi, ndio maana kuna haraka mbili. Zile nzito zinatuletea mada ndefu. Wa misaru roi, tuliposema alif lam ro ro, hizo mbili pekee. Naam. Ala kam harakatan maddahu, ni katika haraka ngapi kuvuta kwake? Anasema jawabu, madduhu ala harakataini, kuvuta kwake ni katika haraka mbili au ni juu ya haraka mbili. Naam. Toha, alif lam ro ro ro, mbili pekee. Yasin, ya ya, hamim. Naam. Mtu akisoma Yasin ni kosa. Tunatakiwa tuseme Yasin, avute mbili kwenye ya. Naam. Wa hakadha. Kam hurufu laini, ni ngapi hurufu laini, ni ngapi zile herufi laini? Anasema jawabu, huma harufani, nazo ni herufi mbili, alwau walyau, ni wau na ya, bishartu sukunihima, kwa sharti zikiwa zimetiwa sukuni. Ndio tunaanza kurudi kwenye tabi'i. Wa infitahi ma qablahuma, na ikiwa zimetiwa harak zilizokuwa kabla yake. Naam, hii inafahamika ikiwa imetiwa haraka ambayo ni fatha ambacho kinakuwa ni kabla yake. Mfano nasema nahwu bait, khawf. Naam, bait, khawf. Naam, liilafi Quraish, Quraish. Naam, hii imeletwa na mada laini. Hii ni mada laini kwa sababu gani? Herufi ya kabla yake, kabla hii ya ambayo ni herufi ambayo ni laini, kuna herufi ambayo imetiwa fatha ba, bait. Huu ni mfano ambao tumeuona hapa. Min khawf wa amanahum min khawf. Naam, anasema wama ashbaha dhalika, nachukua mfano wenye kufanania, nachukua ambayo yanafanania na hizi mifano hapa ambazo zimetolewa. Anasema ma huwa almaddu silla, ni ipi ambayo ile mada ya kuunganisha. Wa bikam harakatin quddira, ni katika haraka ngapi inavutwa? Sema jawabu, huwa harfu maddi, nayo ni herufi ya madda, zaidu muqaddiru, inazidi kadiri yake, yani kuvuta kwake, baada hai dhamiri, baada ile ha ya dhamiri, yani ha ya kiashirio, naam, ya dhamiri ya badala ya nani, ya fulani, naam, ya kimilikisho. Naam, ni ile mada ambayo inakuwa imezidi baada ya kimilikisho. Naam, anasema waqudira biharakataini, na inavutwa kwa haraka mbili, hala dhammihi, katika hali ya dhamiri yake, wa kasrihi, na katika hali ya kasra. Ila kam qismin tanqasimu silla, ni katika vigao vingapi imegawanyika hiyo mada ya silla? Anasema tanqasimu ila qismaini, imegawanyika katika vigao viwili, qasira, fupi, wa tawila, na ndefu. Swali, fi ayi mahali, ni katika eneo gani takunu sillatu qasira, inakuwa ni ile sila ambayo ni fupi? Ni mahali gani inakuwa sila fupi? Anasema jawabu, idha kana ma qabla alhai, inakuwa kabla ya ha mutaharrika, kuna kuwa na haraka, kuna kuwa imetiwa haraka mutaharrika, badala ya kuwepo ile ha, kabla ya kuifikia ile ha kuna kuwa nyuma yake kuna herufi ambayo ni mutaharrika. Mathlu, mfano sasa amesema innahu kana, innahu kana. Tukiona ha ni hapa ya dhamir. Ni kwa nini imeitwa dhamir? Tutafsiri, tutambue kwa nini imeitwa dhamir. Innahu kana, hakika yeye amekuwa. Innahu, huyo katika hali ambayo ni ya kiume. Naam, kama ilikuwa inaashiria Allah subhanahu wa ta'ala, hatutotia dhamiri kwamba ni hali ya kiume, kwa sababu tunasema innahu kana Aliman hakima, kwamba hakika yake Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye elimu na mwenye hikma. Kwa hiyo tutotia dhamiri kwamba ni mwanaume, lakini tayari tumeshaonyeshwa kwamba innahu, kwamba hakika yeye ni kiashiria, hakika yeye ni dhamiri. Ha hii ni ha udhamir, kwa hiyo ni ha ya dhamiri. Au tukisema innaha, hakika yeye katika dhamiri ya kike, innaha, hakika yeye katika dhamiri ya kike. Hebu sikiliza, innaha tunavuta mbili ha, lakini usema innahu bado tutavuta tena mbili. Kwa hiyo inaitwa mada. Utakuta katika masafu kimetiwa kiwau kidogo, utakuwa unakutana na viwau vidogo kweli vinakuwa pembeni ya zile hau ambazo zinakuwa ni za dhamiri. Kwa hiyo hiyo eneo tunaitia ambayo ni hau adhamir. Mfano mwingine unasema lahu ma fi samawati, lahu ma fi sama, lahu, lahu, lazima tuvute. Haiwezekani mtu akasomea Qur'ani lahu ma fi sam, lahu, lahu, kwa sababu ni hau ambayo ni ya dhamiri. Naam. Fa in kana qablahu, na ikiwa kabla yake sasa ile herufi ambayo ni ha ya dhamiri sakina, kuna sakina, fala madda fihi, hakuna mada ndani yake. Ikiwa kabla ya ile herufi ambayo ni hau ya dhamiri kuna herufi ambayo imetiwa sakina, mfano kama hapa ingekuwa lamu imetiwa imekuwa imetiwa sakina hii lamu, alafu imefuata ha, hili eneo moja kwa moja lisingekuwa na hii mada. Illa fi